Mradi huo utakaochukua wiki 2 unapania kupunguza visa vya uhalifu katika msimu huu wa sherehe.
Serikali kuu iweze kufikiria jinsi inavyogawa pesa zake katika hizi city counties, tuongezewe ndio tuweze kuajiri watu wetu, tuweze kuondoa insecurity huku kwetu.
Akiongea katika uzinduzi wa zoezi hilo, Gavana Abdulswamad Sharif Nassir amewataka vijana hao kufanya kazi kwa bidii. Nassir amesisitiza kuwa mradi huenda ukatumika kuajiri baadhi yao endapo kutatokea nafasi za ajira.
Ikiwa kuna yoyote alifariki na hatujui kama alifariki, ni nyinyi ndio mtachukua nafasi yake. Kama kuna yoyote alisafiri hakusema alisafiri, ni nyinyi mtachukua nafasi yake. Kama kuna yoyote tuliona aliajiriwa ni binadamu kumbe ni roboti, ni nyinyi ndio mtachukua nafasi yake.
Mbunge wa Nyali Mohamed Ali amesema kuwa serikali ina mikakati ya kubuni ajira zaidi katika bandari ambazo zitawafaidi vijana wa Mombasa.
Si tuliwaambia mkituchagua tutawapatia bandari? Tumeleta, hatujaleta? Sasa tukimaliza ukarabati wa MB na chairman wa bandari, vijana wote wataingia hapo. Tulipokuwa tukifanya kampeni, tulienda round tukiwaambia, "Tell a friend to tell a friend that freedom is coming to Mombasa." And the freedom is here with us.
Kwa upande wake, mbunge wa Jomvu Badi Twalib amemtaka gavana kuendeleza mradi huo kutokana na mahitaji ya ajira ya vijana hao.
Ya kuweka bajeti katika treasury ili kuona badala hii kuwa ni seasonal work, lakini iwe ni continuous, vijana wetu waendelee na kazi waweze kulipwa.
Mradi huo unatarajiwa kufika kikomo Januari 9 mwakani. Fredrick Kai, K24, Mombasa.